Kuna watu wana hela lakini ana mashati mawili na hela nazo. Huo ni ujinga. Hela sio kwa ajili ya roho. Hela ni kwa ajili ya mwili. Roho ni neno. Tumia hela. Simuone leo ulivyopendeza. Kwani ulikuwa hivyo jana wewe? Sasa kwa mantiki ya mstari huu, maana yake nini? Uwe tayari kugharimia kwa ajili ya mchungaji wako, uwe tayari kujitoa kwa ajili ya mchungaji wako, uwe tayari kupambana kwa ajili ya madhabahu, uwe tayari. Wangapi walikuwa hapo Jumatano mpaka Ijumaa ya jana, mpaka Jumamosi ya jana? Uliokuwepo? Jamani, wengine mmepotezea. Nilikuwa na watu wengi sana hapa, lakini nimewambia mnyosheni mikono, wamehofu hawa. Ati bwana sio nauma na una bahati mbaya, maana nimeshakujua jina. Haleluya. Umeshafanya kwa mchungaji?
Bado nitafanya.
Lini? Wiki hii lazima ufanye zoezi kabla sijaondoka. Alafu upige simu kwa wazee wanijulishe Bahati amefanya. Alafu mnamwambia tuko pamoja pastor. Tuko pamoja. Tunavuta wote. Kuvuta wote ni hela. Ndio unaonyesha mtu anayekupenda, watumishi wa Bwana, anayekupenda ataonyesha viashiria vya kuonyesha huyu anafanyaje, uko pamoja naye. Sio maneno. Kanisa sio maneno. Acha niendelee. Bwana asifiwe. Hapo nimetoka. Kingine nilisema hivi, umuhimu wa sadaka. Umuhimu wa sadaka na zaka. Twende kwanza kwenye Malaki. Malaki 3:10 mpaka 11. Soma.
Malaki sura ya 3 mstari wa 10 hadi 11. Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Mkinijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbingu na kuwamwageni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha, au la. Nami kwa ajili yenu nitamkemea
Nami kwa ajili yenu nitamkemea alaye, wala hata haribu mazao ya ardhi yenu, wala mizabibu, hautapukutisha matunda kabla ya wakati
alaye, wala hata haribu mazao ya ardhi yenu, wala mizabibu hautapukutisha matunda yake kabla wakati katika mashamba, asema Bwana.
katika mashamba, asema Bwana. Huko ndio kumcha Mungu. Kuna vipande vya kutosha. Haleluya. Ni pamoja na kumheshimu. Biblia inasema kwamba mheshimu Bwana kwa mali zako, mheshimu Bwana kwa mali zako. Sawa dada? Mheshimu Bwana kwa nini? Kwa mali zako. Niwaambie hivi, sema he. Kanisa, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Hivi mmeitika ama mnasema hamna? Bwana asifiwe kanisa. Hapo imetia moyo. Bwana anasema hivi, atakemea alaye, maana uharibifu wowote Bwana atapigana vita kwa ajili ya kutetea familia yako, kazi yako, biashara yako na vyote ambavyo unaweka mikono yako. Lazima kuweko na connection na Mungu juu ya kazi yako. Bila hivyo utakuwa peke yako. Sawa. Waganga wa kienyeji ni watu wale mfano. Bwana asifiwe sana. Mganga wa kienyeji akitibu mtu akapona, moja kwa moja anakuwa baba yake kabisa. Halafu yule mganga anaheshimiwa sana na ile familia. Kwa nini? Alifanya ndugu yao. Mganga akitembelea pale, kama kuna ng'ombe ama mbuzi ama kondoo ama kuku, lazima zitachinjwa, baba yao amekuja.
Sikiliza, na wanaotibiwa kwa uganga wa kienyeji wanakuwa waaminifu kwa ajili ya kupeleka taarifa za uchumi wake kwa hilo liganga. Mimi na mdogo wangu ameshafariki, alikuwa anafanya biashara ya dhahabu, yeye alikuwa hajaokoka. Alikuwa na tabia ya kwenda kwa mganga wa kienyeji. Anaweza akakwambia nina hela hapa nilipo, nimekuja na hela, lakini siwezi kuzitumia kwanza, hata kesho niende kwa mganga wangu nikaripoti, halafu ndipo nitarudi. Hata kama angeliokuta hakuna chumvi, hatoi. Hata kama angeliwakuta mtu anaua, mkampeleka hospitali mgonjwa, hafanyi. Ni mganga wake hajapata taarifa kwanza. Lazima kwanza mganga apewe taarifa. Wewe kwa Mungu aliyekuokoa, Mungu aliyekutetea, Mungu anayekupigania, Mungu anayekuponya, Mungu anayekulinda, Mungu anayekuhifadhi. Bwana anaitwa Bwana wa vita juu ya kazi yako, ni Bwana wa vita juu ya nyumba yako, ni Bwana wa vita juu ya biashara yako, ni Bwana wa vita katika yote unaweka mikono yako. Haleluya, haleluya, haleluya. Pasipo Bwana usingeamka, pasipo Bwana usingelizaa, pasipo Bwana usingejenga nyumba. Umejenga nyumba, Bwana amekutetea. Umezaa watoto, Bwana amekutetea. Umesoma, Bwana amekusaidia. Una cheo kazini, Bwana alikutetea. Kama singelikuwa Bwana, Israeli nasema sasa